Tangia tarehe 23 mwezi wa tatu mwaka huu 2023 vile tuliweza kupata viongozi wapya, yani nouveau gouvernement ambayo inaitwa Sama Lukonde 2. Kupitia gouvernement, je, wananchi walisema nini? Je, wananchi wanafurahi? Je, wananchi wanaona kama matatizo yao kabisa itatatuliwa kulingana na gouvernement ya mpya? Tutasikia wananchi leo wanasema nini. Lakini mbali na hivyo, kuna zingine coin za Congo hazikuweza kuwa représentées mwa gouvernement yetu. Je, hiyo ni sababu ya sie kujilaumu? Hiyo ni hali ya Wabembe. Je, Wabembe walikuwa représentés au hawakuwa représentés? Na nini Wabembe wanasema leo kwenye Emo TV? Jambo sana na karibu, tutazungumzia kuhusu swala hilo, na vile vile mtu ambaye tuliweza kumwalika ni Dunia Kipucha Dudu. Karibu sana.
Asante.
Ni muda sasa baliweza kunommer ba ministre nouveau gouvernement sai tuko nayo. Ni kitu gani kene kilisababisha Babembe basikuwe nommés kwa hiyo gouvernement? Parce que tuko habitué kuona Babembe bana représenter budongo yabo, ni soit incompétence yenu au amuko actif sana mu mambo ya politiki.
Ndio, nashukuru kwa swali yako, lakini kitu naweza sema ni toa kwanza ile kitu ya kusema incompetence ya Wabembe, paske ukiangalia Kongo tangu iko Kongo, Mbembe hawezi tajika kufasi ya incompetence. Mbembe iko toujours na maprouesse za mingi Mkongo, lakini kitu naweza sema Ubembe wala Mbembe ni victime, ni victime ya wema wake. Kwa nini nasema hivyo? Ukiangalia maévénements yenye iliprécéder avant gouvernement itoke, utakuta mu réseaux sociaux, parce que enrôlement ilikuwa en cours et puis on nous a brandi carte électeur mwa walikuwa na publier mu réseaux sociaux. Ukiangalia vizuri utakuta ilikuwa ya Kabila. Hapo wanaandika wanasema no, Kabila alijifaire enrôler, mais tunashangaa ku carte yake anasema yeye ni originaire wa hewa bora wa Fizi, na ile ikagusa watu sana. On peut bien négliger ça, mais c'est un langage. Na ukiangalia vizuri gouvernement actuel, kitu chote cha ubaya wala kitu chote ambapo kinaéchouer toujours ni kumgongo ya Kabila. Et quand on dit déjà que
Gouvernement Sama 1, hapana Sama D.
ndio Samade.
Hii ni mpya sasa, ina maana wanakia na stratégie za mpya.
Ndio nani, unajua tunaweza sema gari ni mbaya, uwe tunasema dereva ni mbaya, tumbadilishe. Tunaweza badilisha dereva, lakini kama gari ngali hiyo hiyo na gari njo mbaya, hata ule dereva mpya mtabeba hataweza kitu.
Kwa sababu ni nini sana mpaka msikuwe représenté?
Sababu yenye sisi hatuko représentés, kwa kukata kifupi, ni chuki ambapo hao watu hawatutaki sisi Wabembe. Kwa kuwa unajua kitu cha kwanza, Mbembe ni mtu ambaye hataki ujinga, na Mbembe apendake kuparticiper ku kitu moja ambapo inaweza nuire kuma valeurs zake. Paske ukiangalia kwanza hii gouvernement, bon, atui critiquer, lakini utaona depuis walianza hadi sasa hakuna kitu cha maana ambapo walifanya. Na kitu kingine ni kwa kuwa Wabembe ya kwanza ndio tukisema maternité kwenye Troisième République ilikuwa conçue ni Ubembe, na ule Kabila alilelewa Ubembe na alitumika na Wabembe na Wabembe walimsaidia sana. Sasa hao watu ambao wanafika kadiri hawamtaki Kabila, kadiri hawampende, na wanajua kama Wabembe walitumika na Kabila sana, ndio ile unaona wako nafanya hiyo mambo.
Tuseme tukubali kama muko compétent na tukubali kama mnastahili hiyo fasi, lakini kulingana na we, nani unaona kabisa angekuwa nommé kama ministre?
Ndio.
Jina ya umoya Mubembe
Nakwambia
mwenye iko actif
waministrable wa Wabembe weko wengi, weko wengi sana tena sana na kiasi.
kweli,
Kwanza ukitaka tu kuchagua Wabembe kiwaformer hata 40 ministre utawapata kwa urahisi, tena wenye weko compétent sana.
Hata kama amkupata ministère au mkuwa représenté, vile vile mnaweza sukuma bale walichaguliwa au tuseme munaweza compter ku compétence yabo paske balikamata batu ya ma différents partis politiques?
Ndio tunaweza compter ku compétences zao ni vile, lakini unajua mimi kama vile Mbembe, kuna adage moja ya Kibembe ambapo inasema ndani ya baraza ambapo hamna ndugu yako wala hamna baba yako, wanaweza wakakupatia chakula lakini hawatakusemea neno. C'est-à-dire tunaweza kuwa na ile assurance kama Mbembe iko représentée ndani, lakini kama hakuna Mbembe, nani atawaza Ubembe?
Kuko ba ministre wene bana représenter Sud Kivu na Sud Kivu Bubembe iko inclus mu Sud Kivu.
Ndiyo, na kama unaniambia hivyo, kuna watu wa Sud Kivu ambapo wanareprésenter Wabembe, sikatai, lakini kwa wale watu utaniambia ni kabila ngapi ambapo zinareprésenter? Ukiangalia la majorité ni bandugu yetu tu, Bashi, Bavu et autres. Hata Warega ukiangalia wako.
Labda kwa hali yenye Mbembe ana affiche na hiyo hali haiko ya bien, anapaswa ichanger juu politiki yake ende mbele.
Unajua kitu cha kwanza kwa Mbembe, Mbembe wote ni mzalendo na wanafanya yote ili nchi ipate kwenda mbele. Kitu ya kurudisha nchi nyuma, Mbembe haparticipaki. Na naweza niseme Wabembe wako msimamo mzuri selo mimi, lakini ni watu ndio hawataki. Hata kisi wako nasema ya kwamba no, Wabembe hawakutaka kuingia mu Union Sacrée, Wabembe walibakia tu na Kabila, wanabakia mu FCC, hatujui wanataka nini. Ile yote ni uongo, ni uongo mtupu, kwani ndani ya Union Sacrée Wabembe weko wengi na wanasaidia mkubwa wa nchi. Kwanza kwa kuambia, ukiangalia vizuri UDPS Nord Est yote territoire tu moja ambapo ilipisha député wa Mbembe wa UDPS ni Fizi. Fizi tu pale tutasema Wabembe wiko inje wala hawafati lengo ya waziri wa nchi, hapana.
Turudie nyuma kidogo, kuna wakati mulikuwa kabisa babembe ba mingi walikuwa représenter ma ministère. Ni utofauti gani yenye mulifanya zamani na sasa hivi mungepewa ministère tena mungefanya zaidi ya pale? Ni kitu gani mulifanya zaidi?
Unajua kitu naweza sema ni nini? Nini ambacho Wabembe walifanya na ngewe walitaka kufanya tena? Naweza nikujibu hivi. Kuchaguliwa Tshisekedi ilikuwa espoir kwa nchi nzima, na tulifikiria kwamba mabadiliko yatakuya ambapo itatufanya eti Kongo isonge mbele na raia wa Kongo ajiretrouve. Lakini ukitizama vizuri utaona kama olea kwenda mbele tunarudi nyuma. Unaona? Na mwenye anapaswa kuwa, parce que on dit souvent qu'il y a pas de mauvaises troupes, il y a que de mauvais chefs. Kama rais hawezi kupiga mkono kwenye meza, tunafikiria mambo yanaweza ende mbele. Hata ingawaje Mbembe anaweza kuwa pale analeta mawazo mzuri, lakini kama yule ambaye yuko mbele hajapiga mkono kwenye meza, ni vigumu mambo yapate kwenda mbele.
Ubembe iliendelea wakati mlikuwa ku pouvoir
Unajua kitu naweza sema ni nini? Ubembe uliendelea wala ukuendelea, sote tunajua régime ambapo ilipita ni sisi ndio tuliilea, lakini kuna yale ambapo hawakutimizia Wabembe. Kwani tukiangalia vizuri, kwa tukiangalia hadi leo Ubembe hakuna umeme.
kama nini kwa mfano?
Kuna watoto wanazalika Ubembe hajawahi kuona kura,
Na wabembe walikuwa ku régime.
na Wabembe walikuwa kukua.
Kwa hiyo hivi mngekuwa ku régime kura ingerudia.
Unajua tumaini na kuwaga ni nini? Mimi naweza kuwa na vision, mais applicabilité ile vision inabidi nikuwe na mtu ambapo atanisupport ile vision ipate kufanya nini, kutimilika. Na huyu ambapo iko leo tulikuwa namtumainia, tulifikiria kwa Mbembe angekuwa pale angemebea hata projet, angalia barrage yetu ya Magembe hii inabidi tuirehabilite ili Ubembe wote ipate umeme. Unajua
Ni shauri gani ambao ungependa kumpatia rais sasa hivi ili kupitia gouvernement mpya inapatikana? Ni shauri gani unaweza pendekeza huko citoyen, huko libre
shauri ambapo naweza nikampatia Rais Felix Tshisekedi ili Kongo ipate kusonga mbele ni aache urafiki.
juu ya développement ya Congo tu? Urafiki.
Ndio maana unajua kama mtu uko mkubwa wala uko autorité, hauna tena marafiki, lakini uko na macollaborateur. Alors kwake yeye ina pas de collaborateur mais kuna na warafiki.
Ukiangalia vizuri kuna wengi ambapo walifanya mambo fulani fulani hapa madetournement vyote, lakini kwa leo hii ukienda angalia prison ya Makala hamna hata mtu mmoja, kwani wote ni marafiki zake, anashindwa kuwafunga,
Aache urafiki, aanze collaborer na ba collaborateur yake,
akolabore nao, na yule ambaye anaona amsaidie kwa kazi anamuweka nje.
kwa sababu hakuna tena urafiki.
Hakuna urafiki.
Sawa. Mbembe naye ni kitu gani ungependa kumshauria ili aweze kuendelea hata kipolitiki na social, sur le plan social aussi?
Kitu naweza kushauria Mbembe ni tupendane. Kitu cha kwanza ni upendo. Unajua tukipendana hata tunaweza kuwa huyu yuko mchama fulani, huyu yuko mchama fulani, lakini sote tuone intérêt moja, Ubembe. Lakini kitu kinaniuma sana, Wabembe hatuna upendo. Mbembe apende kuheshimia mwenzake Mbembe, wala Mbembe apende kusapoti mwenzake Mbembe. Ndio nafikia hata wengine wanaanza kuonea leo. Ndio kwa kumalizia, na nawashukuru sana kwa kunialika, na tapenda Emo TV endelee mbele, songe mbele, tuendelee kuzungumzia mambo ya nchi ya Congo en général na mingi sana kwetu Fizi en particulier, ili tuangalie namna gani tunaweza kuemerger ikue politiquement wala kwa njia ya maendeleo ya kwetu.
Na hapa ndiko tunatia nukta, mabibi na mabwana, na tulikuwa nazungumzia tu maendeleo ya politiki ya kwetu Fizi, na hivyo tunawaomba muendelee kutufuatilia kwenye channel yetu ya YouTube Emo Television. Asante, ilikuwa Emo Mada.